Na tuelekee huko Tanzania. Hatimaye sasa nchi hiyo itaanza rasmi ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji baada ya kusaini mkataba wa ujenzi huo na kampuni kutoka nchi ya Misri, licha ya kuwepo upinzani wa mradi huo kutokana na sababu za kimazingira. Mbele ya Rais wa Tanzania John Magufuli na Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouli, viongozi wa shirika la kuzalisha umeme nchini humo TANESCO na wenzao wa kampuni ya Arab Constructors wametia saini mkataba wa mradi huo utakao gharimu dola bilioni 2.9. Mwandishi wetu Idi Uwesu alikuwepo mahali hapo kutoka Dar es Salaam na hapa anakuja na maelezo zaidi.
Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli na Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouli wakishuhudia zoezi la utiaji saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, eneo lililo ndani ya pori la akiba la Selous.
Cha megawati 2100.
Pengine hii itaanzisha ukurasa mpya wa mjadala kuhusu athari za kimazingira za mradi wa uzalishaji umeme kutoka kwa wanaharakati na baadhi ya jumuiya za kimataifa. Hata hivyo, Rais Magufuli anasema hofu hiyo haipaswi kuwapo, kwani mradi umezingatia kikamilifu uhifadhi wa mazingira na kwamba ni 2% tu ya eneo lote litakalotumika, sawa na kilomita za mraba 914 kati ya kilomita za mraba 50,000 za pori lote la Selous.
Hivi sasa kila siku panavunwa hekta 583 za miti. Hii ni sawa na hekta 212,795 za miti kwa mwaka. Eneo la Selous lina ukubwa wa hekta milioni 5. Hivyo basi kwa kasi ya ukataji miti ya sasa inahitajika miaka 23 tu Selous itapotea moja kwa moja.
Ujenzi wa mradi huu utakaozalisha megawati 2115 za umeme unaelezwa kuwa utachangia pakubwa ukuaji wa sekta za uchumi na biashara na hivyo kutimiza azma ya serikali ya Tanzania ya kuifanya nchi kuwa na uchumi wa kati unaotokana na viwanda.
Mradi huu utakapokamilika utaipatia nchi yetu umeme wa uhakika na wa bei nafuu, na hivyo kuongeza kasi ya ujenzi wa viwanda na upatikanaji wa fursa za ajira kwa Watanzania. Lakini pia bei ya umeme kwa sasa kwa nchi yetu ni dola za Marekani senti 10.7 kwa unit. Kiwango hiki ni kikubwa ukilinganisha na nchi nyingine.
Waziri Mkuu wa Misri akizungumza mara baada ya utiaji saini ameeleza kuwa mradi huu utanufaisha pande zote mbili na kwamba utaimarisha zaidi mahusiano ya kidiplomasia. Hata hivyo, utiaji saini wa mkataba huu wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji ni habari njema kwa nchi ya Misri, si tu kwa kuwa kampuni ya ujenzi inayotekeleza mradi huu imetoka huko, lakini azma yake ya kuona nchi nyingi zinazozunguka ziwa Victoria zinapunguza zaidi matumizi ya maji. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.